Nianze na hili la vijana kuondoka bila taarifa na kwamba wazee wao wamekuwa na kilio hiki. Ukweli ni kwamba tumesikia, tumepata taarifa hizi. Sasa kinachofuata ni uchunguzi. Uchunguzi ni wa vijana wepi, wangapi, wamekwenda wapi, wanaenda kufanya nini, ili serikali iweze kuchukua hatua stahiki. Lakini jambo hili pia ni jambo la kijamii, si jambo la serikali peke yake. Kama ni kweli ikithibitika kwamba vijana hawa wanakwenda huko kwa kile kinachofikiriwa kwamba wanaenda kujiunga na hivyo vikundi vinavyoshughulika na mambo hayo huko Somalia na sehemu nyingine, basi ni wajibu wa jamii nzima kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa mapema, tunahakikisha nani anayewarubuni vijana hawa ili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viweze kuchukua hatua stahiki. Kwa hivyo nimeagiza serikali ikipata taarifa sahihi kamili, basi tuweze kutoa taarifa na tuwatake wahusika wote tuwe makini, tuwe macho kuhakikisha jambo hili halifanyiki. Lakini kwa sasa sitoweza kuitoa taarifa hiyo kwa sababu taarifa rasmi bado haijapatikana.